Came from nowhere, but I love Africa. Congo should be a beautiful garden, full of sweetest fruits, diamonds as apple, gold is mango, uranium is liquor. But this turned down with bloodsheds everywhere. That's why I cry for Congo, that's why I cry for Africa. Hello, hello, Africans, let's work together. Forget about the past, 'cause the future is brighter. My daddy told me that the man with a mission, no one can stop him. He talk about mission, he talk about revolution. Oh yeah, oh yeah, yeah. Oh yeah, oh yeah, yeah. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. I came from nowhere, but I love Africa. Congo should be a beautiful garden, full of sweetest fruits, diamonds as apple, gold as mango, uranium as liquor. But this turned down with bloodsheds everywhere. That's why I cry for Congo, that's why I cry for Africa. Stop the war now.
Yes, salama.
Ibicu bicu babihaye isuka rero kubifata byabaye insazi.
Laissé vous plume et décidé de venir participer au salon de ce jour. Ceci témoigne de votre engagement pour rendre la ville de Goma plus propre, plus attractive, mais aussi pour la reboiser.
Yo, salama jenzi.
Je tiens à vous remercier.
Ndugu Pole, kwa nini una
Beba kifagio na tuko
Nabeba kifagio kwa sababu tunasindikiza meya wa mji ndani ya usafi wa mji, na kisi mnajua, watu wengi wanajua hii mwezi wa tano tumesema ni mwezi ya wapasha habari, ni mwezi ya wapasha habari sababu niveau ya dunia yote walishaka kamata siku alikuwa akaisonela media juu ya liberté ya presse. Sasa leo tukasema tunamsindikiza bwana meya mu cadre tu ya ile mwezi ya liberté de la presse kufanya usafi wa mji, na kwa hiyo wakati tulimsongelea naye akasema ni mzuri vile angalie hiki barabara kiote kutoka huku kwa Trois Lampes mpaka ku Rond-Point Signers aidédier liberté de la presse kwa barabara ya na ndio maana tukaanza na kupanda na miti ndani ya hii barabara na itakuwa na kuwa encadré na corporation ya bajournaliste yenye tutakuwa tunagérer.
Wajournaliste leo hawana dictaphone, ni vifagio, hauna taburuza na wengine.
Leo tumekamata dictaphone zetu ni vifagio, lakini katikati yetu saa vile na mnaona na ndugu malifika naye iko na filmer tu, donc kazi haikuharibika, lakini tumeshanja tu casquette kidogo, tunasema tufanye usafi na tuko tunafanya na kazi vizuri.
Wewe kwako wewe sasa si unakata kifagio.
Taburuza leo kifagio.
Unakata na kamera.
Iko na vyote.
Wote wanakuwa na vitu
Lakini unafagia leo barabara. Eske kwako unafagia?
Kwangu siwezi kosa fagia, kwani ni kazi ya kila siku. Haiko tu nani ya mwanamke ndio anapasha fagia, fagia. Masharashaka naona